Mambo vipi? Karibu sana Local Content, nikupe update za wakati huu kuhusu Red Devils. Manchester United imeanza mchakato wa kumsajili goalkeeper mpya, huyu si mwingine ni Senne Lammens kutoka kwenye klabu ya Royal Antwerp, ikitajwa kwamba klabu yake inahitaji kiasi cha pauni milioni 17. Mazungumzo yamekwisha kuanza kati ya pande mbili baada ya Manchester kumfuatilia kwa muda goalkeeper huyu wa miaka 23. Transfer Market wanasema thamani yake ni pauni kati ya milioni 9 mpaka 13 huku klabu yake ikitaka pauni milioni 17. Kwa huyu ni goalkeeper ambaye Manchester wanamfuatilia. Lakini taarifa kumhusu Emiliano Martinez inaelezwa fedha ambayo imewekwa na Aston Villa ya pauni milioni 40 ndio inayosababisha Manchester kudelay na kurudi nyuma, wakiona kwamba fedha ni nyingi zaidi, huku release clause ya mchezaji ikiwa imewekwa pauni milioni 21. Kwa hiyo hao ni magolikipa wawili, wengine wakiona kwamba Manchester ina haja ya kwenda kutafuta golikipa mzoefu kutoka pale EPL, lakini wengine wanaona kwamba kuna haja ya kutafuta golikipa mpya ambaye atakuja kuchuana na Onana ili kupata namba. Na ikumbukwe Lammens ni kati ya magolikipa ambao walifanya vizuri zaidi katika ligi za Ulaya msimu uliopita akicheza katika ligi ya Ubelgiji. Kwa hiyo ni taarifa muhimu zaidi, lakini tunafahamu kabisa taarifa zilizopo ni rasmi, Manchester inatafuta mshambuliaji na inaelezwa jina la Benjamin Sesko liko katika meza za viongozi wa Ineos na Manchester kwa ujumla ili kuweza kumsajili mchezaji huyu, na kama ambavyo gwiji Fabrizio Romano anatuambia kwamba Sesko ni jina ambalo liko mezani.
Sesko is a name being considered internally. At the moment there are no negotiations with Leipzig at this stage. But remember that the Manchester United in the management team there is Christopher Vivell, who is a director who knows Sesko very well.
So kama ambavyo mmesikia Fabrizio Romano hapo kwa kifupi kidogo kwamba Sesko ni mshambuliaji ambaye Manchester wanakwenda kumwangazia kwa sasa, na Manchester wanataka mshambuliaji kwa wako tayari kuweza kuingia kumpata Sesko, lakini bado hakuna ofa kamili ambayo imepelekwa. Lakini kwenye meza ya uongozi wa Ineos liko jina la Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig ambaye price yake inaelezwa ni kuanzia pauni milioni 70 hivi mpaka milioni 82 na huenda ikapungua. Taarifa zingine zikisema anaweza akapatikana kwa pauni milioni 60. Arsenal ilijichomoa baada ya kuona hela ni kubwa, lakini Manchester huenda wakaendelea kudili na hichi kitu, na kama itakubalika installment, basi Manchester huenda wakaenda kwa nyota huyu wa RB Leipzig. Kwa hiyo Manchester inafuatilia kupata mshambuliaji na Benjamin Sesko jina lake linatajwa kama mtu muhimu kabisa. Jana kulikuwa na taarifa kwamba Manchester itakwenda ku hijack dili ya Victor Gyökeres kutoka klabu ya Sporting Lisbon, lakini kwa mujibu pia wa Fabrizio Romano tena anatuambia kwamba dili hiyo sio ya kweli. Gyökeres pamoja na Hakan Cetinkaya, wakala wa Gyökeres, macho yao na masikio yao ni kuelekea Arsenal. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kinaweza katokea, lakini asilimia kubwa mchezaji huyu anataka kwenda Arsenal kama ambavyo Fabrizio anatuambia.
The player, but also his agent, Hasan Cetinkaya, same position as the player, he's not directly dealing with Manchester United.
Kwa dili ya Gyökeres kwenda United huenda ikawa ngumu. Ile hijack ambayo imezungumzwa jana huenda ikawa sio kweli. Hii ni kwa mujibu wa Fabrizio Romano kwamba Gyökeres anataka kwenda zake Arsenal. Lakini mbali na taarifa hiyo ni kwamba licha ya matatizo ambayo Manchester iko nayo, striker akitakiwa kutafutwa, wakitafuta goalkeeper, lakini inaelezwa hakuna mazungumzo rasmi ambayo yameanza kati ya Manchester na Nicolas Jackson kutoka pale Chelsea, kama ambavyo taarifa nyingi zimekuwa zikiripoti. Kwa hiyo hakuna mazungumzo hivi karibuni, na hii inakuwa inawapa faraja mashabiki wa Manchester kwamba Nicolas Jackson na Manchester hakuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika. Kwa tusubiri kuona nini kitatokea, lakini as far as sasa hivi mambo yalivyo, na kwa mujibu wa Fabrizio Romano hapa anatuambia kwamba hakuna makubaliano ya klabu kwa klabu wala klabu na mchezaji.
The moment is not a negotiation. At the moment, no club to club talks about that. So still early. But Man United are expected to go for a striker. And so this is why now you will see many, many links.
Huenda ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Manchester kama Nicolas Jackson atakuwa sio sehemu ya wachezaji ambao wanakuja Manchester United, na hii ni kwa mujibu wa guru Fabrizio Romano. Taarifa kutoka Spain zinaeleza Manchester wamefikia verbal agreement na Valencia ya kumsajili kiungo Javi Guerra ambaye thamani yake inatajwa ni karibu pauni milioni 21.
Huyu ni kiungo ambaye anatajwa kuja kurithi nafasi ya Christian Eriksen iliyoondoka, lakini kuja kuiboresha sehemu ya kiungo ya Manchester United, ambako kwenye mchezo wa kwanza wa pre-season wa Manchester na Leeds United, meneja Ruben Amorim, kocha mwenyewe Ruben Amorim amesema kabisa sehemu ya kiungo ulikuwa unaonekana hakuna uwiano. Kwa Manchester wamefikia makubaliano ya mdomo ya kumpata Javi Guerra, moja kati ya viungo bora kabisa wadogo kutoka pale nchini Hispania akikipiga na klabu ya Valencia. Lakini taarifa nyingine ambayo ipo siku ya leo ni kwamba nyota The Butcher anaendelea na maandalizi yake pale Carrington akifanya mazoezi peke yake akijifua na watu wa physio ili kujiweka fiti kabla ya kurejea kukitumikia kikosi cha Manchester. Kwa hiyo The Butcher Lisandro Martinez anaendelea na mazoezi magumu pale Carrington akifanya mazoezi peke yake ili kujiweka fiti. So hizi ndizo update za wakati huu kuwahusu Devils Manchester United. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa Local Content.